Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.
Zetu, au sio? Nyinyi Wahaya mnajua sana na mnaongea sana, lakini sisi watu wa Kigoma tukiwatazama tunasema mnaungua na jua. Yaani mnadhani mnajua, kumbe mnaungua na jua. Hamfanyi utafiti wa mambo mengi kabla hamjazungumza. Mnalalamika sana, mnagomba sana. Namuona mama yangu pale huku mwenyekiti anaongea, yeye anatatarika tu, anatatarika, sijui anataka Kailabwa, sijui anataka nini. Bukoba oye! Sasa niwaambie ili mjue hamjui, sawa? Niseme nisiseme? Mnao muda wa kutosha wa kusikiliza. Manake mwenyekiti wangu aliwahi kunong'oneza mjini humu, mama, watu wanasema wewe huongei, uko kimya tu. Nikamwambia mwenyekiti, tulia, kiongozi makini haongei bila kufanya uchunguzi. Unafanya uchunguzi, unaelewa hali halisi iliyopo, unakwenda kama una mipango unataka kufanya, hiyo mipango iwe yenye matokeo, sio mipango ya hadithi. Sasa nyinyi inaonekana mlizoea porojo porojo, kila siku watu wanakuja tu wanawaambia, mnapiga makofi, mnashangilia, matokeo hakuna. Mimi Fatuma Mwassa ni mkuu wa mkoa wa matokeo, sio porojo. Nitakayokuwa nawaambia ni yale ambayo mtaona matokeo yake, ambayo hayajawa kwenye utaratibu sitowaambia, lakini na palipo na makosa nitakosoa, na palipo na ubadhirifu nitaudhibiti kwanza, ili hela za umma zifike panapotakiwa. Wengi mnazungumzia Kakelabwa, Kakelabwa, stendi yetu ilikuwa inajengwa imesimamishwa. Wakati mwingine tunasema uongozi ni hekima, tunakaa kimya. Mimi kama mtu mzima, kama kiongozi, kama mama, kifua changu kinajaa mambo mengi, lazima niwe shock absorber ya kudhibiti misukosuko, kulinda heshima ya serikali na kuhakikisha mji unaenda vizuri na unakuwa na utulivu. Nikiwa wa kuropoka ropoka mjini patakuwa hapakaliki. Kyakailabwa mnayoizungumza, mimi baada ya kufika tu mkoa wa Kagera, kwanza meseji nyingi nikatumiwa, tunataka stendi na soko. Nikasema hebu nirudi kwenye bajeti yetu ya mwaka huu, nikakuta stendi na soko kwa mkoa wa Kagera haviko kwenye mwaka huu wa fedha. Na huo mradi wa TACTIC unaosemwa, sisi hatukuwa fezi ya kwanza, sisi tuko fezi ya pili, na ujenzi wa mradi utaanza 24 25. Bukoba mpo? Kwa hiyo kwa sasa hivi kinachofanyika ni nini? Ni kutafuta mshauri ambaye ndio huyu tunaambiwa amepatikana, atakuja kuangalia, mtaalamu mshauri atachora soko la kisasa tunalotaka sisi, atachora na stendi kwa ajili ya kuanza ujenzi mwaka ujao wa fedha. Mmenielewa? Kwa hiyo kama haipo kwenye bajeti ya mwaka huu, nikija kuambia nitakuwa nawaambia nini? Uongo. Mimi si mwongo. Hajati anakuaga mwongo? Hapana. Ukiwa hajati manake ulienda kule mahali patakatifu ukala kiapo, ukaweka ahadi na Mwenyezi Mungu ya kuwa mtu mwadilifu. Lazima nitasimamia kiapo changu, siwezi kuwadanganya hata siku moja. Nawaambia ukweli, soko sisi awamu ijayo inaanza 24 25 kuendelea. Sasa tunarudi Kyakailabwa. Nimekwenda Kyakailabwa nikakuta magreda yanazunguka zunguka, yanazunguka zunguka. Mnafanya nini? Tunajenga stendi. Aha, hapa si ndio nimeambiwa wanakuja kujenga wale wa World Bank kupitia mradi wa TACTIC. Sasa nyie mnajenga nini na World Bank itajenga nini? Mmenielewa hapo? Mnanielewa? Kwa sababu kama tunasema World Bank itakuja kujenga hili soko, mimi nikianza kujenga World Bank itajenga nini?
Lazima kuna hela moja itaibiwa, uongo kweli? Na itakayoibiwa ni ipi? Iliyotangulia. Kwa maana gani? Wale waliojifanya wanajenga Kyakailabwa wangezugazuga, World Bank ikija kutake over inajenga World Bank, ile iliyotolewa na mama inakwenda Tumboni Street kwenye kona ya hapa panaitwa nini? Bilele. Huku ndani huku nako kuna kamtaka Bilele, inatulia pale. Nikawaambia naombeni kuona mchoro, kwa sababu World Bank watakuja kuchora na nyinyi lazima mtakuwa na mchoro wenu. Mkandarasi akaniambia mchoro hana. Nani hapa? Kuna mtaalamu mshauri yupo. Nani? TBA. TBA anao mchoro? Hatujui, labda anao. Sasa nyinyi mnaanzaje hapa? Kaleteni mchoro kutoka, mwambieni TBA aniletee mchoro wa stendi. Yes, ndio mtaalamu mshauri, atuletee mchoro wa stendi. TBA hakuwa na mchoro wa stendi. Nikasema nyinyi wakandarasi mnajenga stendi, naombeni mkataba wa kujenga hii stendi. Wakandarasi wale wakaleta mkataba wa milioni 990 na ngapi ngapi ngapi, sikumbuke vizuri, Mheshimiwa DC unakumbuka? Lakini ilibakisha senti tu kufika ile bilioni 1 aliyotupa mama. Tuseme ni kama wameingia mkataba wa bilioni 1 ile ile ambayo mama alisema anatupa, ikaingiwa mkataba lakini hakuna mchoro. Nikauliza, hii bilioni 1 mliipata vipi kama mchoro wenyewe bado haupo? Jamani, sijui nyinyi ni wataalamu wa kujenga. Bilioni 1 unaweza ukapataje kama mchoro haupo? Kipi kinatangulia? Sasa hawa ndugu zangu mchoro hawana, lakini wameingia mkataba na mkandarasi kwamba wanajenga jengo lenye thamani ya bilioni 1. Huku wananchi mnachekelea tu Kyakailabwa, Kyakailabwa, Kyakailabwa. Jamani, tulieni kwanza. Sasa nikamwita mkandarasi nikamwambia, unajua maana ya kusaini mkataba wakati hauna mchoro na hauna BOQ? Akasema waliniambia wataniletea. Kwa nini usaini kabla? Kwa sababu hapa unaweza kushtakiwa kwa kosa la kula njama, kutaka kuibia serikali. Uongo kweli? Kwa sababu je, wakikuletea jengo sasa mchoro wa bilioni 3 utajengaje na wewe ushasaini kwamba utajenga kwa bilioni 1? Kwa hiyo nikamtingisha sana yule mkandarasi yule. Akasema ukweli, akasema unajua waliniambia tusaini kwanza hivi hivi kimagumashi, mchoro wataleta wakati mwingine, lakini wakaniambia niwape kwanza milioni 50 tusaini mkataba. Nikawaambia sasa mbona kodi nitakuwa sijatoa? Wakasema toa kodi. Akatoa kodi. Kwa hiyo ukawapa shilingi ngapi? Mkandarasi akatoa shilingi milioni 42,500,000 akawapa watu wangu wale wa halmashauri, wakavuta ile wakatulia, mchoro hakuna. Baadaye wakaanza kumwambia tutakupa milioni 150 lakini uturudishie 50, 100 itakuwa advance yako ya kujengea stendi. Hiyo 50 na advance sitaki, nitajenga kwa pesa yangu. Wakaanza kuvutana. Kwa hiyo alipogoma kutoa milioni 50 ya pili, wale hawakumpa mchoro mpaka mimi na ripoti Kagera, mkandarasi hana mchoro. Sasa tukaanza sasa kuweka utaratibu vizuri kwamba mambo yameshavurugika, kumbe hapa ni wizi mtupu. Yaani hizo hela zenyewe mama anazotupa wala hata Bukoba hazijafika, lakini watu waishaanza kula rushwa. Mipango batili, wizi, uhuni mtupu ulikuwa unaendelea. Mimi nikasema sasa na wenzangu, tukakaa vikao na wenzangu, kama hapa Kyakailabwa wanakuja kujenga World Bank, hatutakiwi kutumbukiza pesa, tutengeneze bado stendi.
Ya mjini inahitajika, ndilo jambo alikuwa anasema Kasim. Lazima watu watatakiwa kutoka Kyakailabwa waje mjini City Center wanaposhuka kwenye mabasi makubwa. Uongo kweli? Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi ni lazima stendi ya mjini itengenezwe. Kwa hiyo tukaanza upya sasa kutafuta mtu wa kutengeneza mchoro, mchoro ukatengenezwa, kutafuta mnunuzi, ni lazima mtangaze kupitia mfumo, mjenzi. Kwa hiyo mjenzi akatafutwa, ndiyo amepatikana na ndiyo mikataba imekamilishwa. Kwa hiyo wiki ijayo mjenzi wa stendi anaanza kujenga stendi yetu hiyo ya kisasa. Na niwahakikishie stendi itakuwa nzuri sana. Lakini niwaambie kwa masikitiko makubwa sana, wezi wanaotafuna fedha za miradi ya Bukoba ni Wahaya wenzenu, waambieni waache. Kwa hiyo mtatutukana sisi wageni bure, tunawakwamishia maendeleo, lakini wanaochukua hela hizi, wanaochukua rushwa hizi, wanaokwamisha maendeleo ya Kagera ni Wanakagera wenyewe. Sasa tokeni huko kwenye wizi. Na mimi nataka niwaambie, mnasema mimi mpole, mnasema mimi mkimya. Mimi sio mpole hata kidogo. Mimi ni mkali sana. Na sina huruma na mla rushwa, sina huruma na mwizi. Na hapo ndio tutakapoanza kulitifua tifutifu hapa Kagera. Kagera inatajwa kwamba iko nyuma kimaendeleo. Lakini Kagera sio mkoa tofauti na mikoa mingine ya Tanzania. Mikoa yote tunapewa fedha sawa sawa, na kwa miradi mingine sisi tunapewa fedha zaidi kuliko hata mikoa mingine. Lakini mikoa ya wenzetu maendeleo yanaonekana, sisi kwetu hakuna maendeleo. Sababu kubwa ni mchwa unaotafuna. Sasa imagine nisingekuja mimi Bukoba, ile hela bilioni 1 ya mama ingebaki shilingi ngapi? Ingeisha yote, hata msingeona kitu, mngeona wametifua tifua vumbi Kyakailabwa na mngebaki na matope yenu hapa mjini. Bukoba oye! Mama Samia oye! Lakini niwahakikishie stendi itajengwa nzuri ya kisasa inayofanana na hadhi ya Bukoba. Wale wafuasi wa Kyakailabwa, mmenielewa? Mmenielewa? Mtaacha fujo tena? Sasa msubiri, World Bank itajenga Kyakailabwa. Lakini sisi tunajenga katikati ya mji kwa fedha aliyotupatia Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan.
Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.